Nisome na wewe ile Ayubu 42 mstari wa 10 mpaka 11. Unaweza kuona pale kuna kisa kirefu, lakini sitasoma na wewe kuanzia mwanzo, lakini unafahamu kile kisa cha Ayubu mwishoni, baada ya kupita katika majaribu. Sasa hapa kuna mambo ambayo yamenishangaza mimi, nami nimeipa ujumbe huu: Bwana ageuza uteka wa Ayubu. Baada ya Ayubu kupita katika majaribu mazito na kuyashinda, ndipo Mungu alikuja kumpandisha Ayubu kwenda kwenye hatua nyingine. Nini Mungu anafanya kwanza? Angalia pale, kwanza anageuza uteka wa Ayubu. Kumbe unapokuwa unapita katika mapito ya aina yoyote ile, unakuwa katika hali ya uteka, unakuwa ni mateka wa Ibilisi pamoja na mawakala wake, na ndio ambao wanageuka kuwa maadui zako. Lakini hawa maadui wanawekwa katika makundi mawili. Kuna maadui wasio na sababu ambao wanakuchukia kwa sababu ni maadui wako, hawapendi kuona ukisogea hatua moja au nyingine. Kwa hiyo si lazima wawe na sababu. Lakini kundi la pili ni watu ambao waligeuzwa kuwa maadui wako wakati unapitia mapito uliokuwa unapitia, kwa sababu ya ugumu wa mapito hayo. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anageuza kwanza uteka wa Ayubu, na hapa anawasaidia pia, anageuza hata mtazamo wa wale ambao waligeuka kwa sababu ya mapito aliyokuwa unapitia, nao wanarejea tena. Lakini nini kinafuata baada ya Mungu kufanya jambo hilo? Anarejesha fahamu zao, na wao wanatambua kwamba kumbe walichokifanya sicho, na wanaanza kusogea mbele zako kwa namna ambayo tunaona pale. Anasema Mungu anampa Ayubu mara mbili kuliko yale aliyokuwa nayo mwanzo. Lakini mbili hapa anasema ndugu na jamaa na marafiki waliomtupa mwanzo wanakwenda kwa machozi kwa Ayubu, lakini hawaendi mikono mitupu, wanamtunza kila mmoja na kipande cha fedha na dhahabu. Naomba niombe kwa ajili yako kwamba Mungu aweze kukusaidia. Unayopita ni mapito mazito, na usilaumu kwamba kwa nini watu wamekuacha, lakini wakati utakapofika Mungu ataruhusu tena hawaliogeuzwa, kwa sababu si kwamba walipenda waweze kurejea tena, lakini safari hii hawatakuja mikono mitupu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wakati unapita kwenye hayo. Amen.